Watu hawako na furaha na sisi hata kidogo. Ile video tulifanya kuhusu manzi wa Facebook ama demu wa Facebook, ladies and gentlemen, imeleta shida sana. Watu wanasema ya kwamba sisi tumekosa content, ni umbea tu tunaleta hapa hivi, tuwache kuingilia maisha ya watu, tutafute content ya kufanya. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Thank you so much TNC Kenya. Naam, TNC Kenya. Lakini sasa mimi nataka kudiffer na wao kwa sababu ya nini, ladies and gentlemen? Sisi kazi yetu ni wambea. Hata huyo manzi wa nini ama demu wa Facebook anasemanga yeye ni mumbea, na kuna show wanakuanga nayo wakiwa na Obinna ya wiki ya kila wiki, eh? Hiyo show, wacha nikuambie ladies and gentlemen, ni umbea, ni kuongelelea watu, unaona? So hata sisi wakati tumekuja hapa, tumekuja kuwaongelelea kwa sababu sisi ni mmoja wao, yani sisi, yani we are birds of the same feather, unaona? Umbea ndio kazi yetu. Vile wanaongeleleanga watu wengine ndivyo pia sisi tunawaongelelea, na tuwatukani, hatuwatukani, tunajaribu tu kuwaelezea this is what has been happening, unaona? Kwa sababu my friend, ukienda pale kwa TikTok, ukienda kwa Twitter, ukienda kila mahali, my friend, watu wanaleta shida, wanasema ya kwamba Oga Obinna hauwezi ukatumia demu wa Facebook vibaya hivi alafu unamwachanisha tu kwa mataa, after ushamkula, after ushamtumia, unataka kumwacha. Unaona? This is the reason why nimeamua kukuja hapa ama tuliamua kuleta hizi story tuweze kuwaelezea what is happening, na pia vile vile sisi juu tunajua kidogo kuhusu maisha yao, tuwaguzie kidogo, kwa sababu nimerealize hapa hivi watu huwa wakati wanaona hizi vipindi zao huwa wanakuwa wa emotional sana, wana invest ndani, unaona, wana invest ndani, unaona, hawajui kama huenda ikawa ni kipindi. Hii kitu ilianza tu kama kipindi na imekuwa kipindi, lakini sijui ilifikia wapi mpaka Wakenya wakadhani ya kwamba hao watu na date. Unajua actor, kukuwa actor, when you are acting, when you are making a content ya movie ya mapenzi, lazima uifanye ionekane ni kama real. Unaona, lazima uifanye ionekane kama real, kwa sababu ukifanya hiyo kipindi ikose kukua ni kama real, watu hawatakuwatch, watu wataona hiyo ikiwa ni watu wanataka uwaonyeshe vitu zenye watakuwa, ukitoa hivi wanakuja, ukitoa hivi wanaweka mpaka notification bell, unaona? So hivyo ndivyo mambo imekuwa ikiendelea, lakini sasa wakati watu wameona juzi Oga Obinna amepeleka huyu msichana kwa kitanda pale, akaangukia kwa kitanda akalala. Nikasikia tu kwa comment section wakisema, "Oh, Eric Omondi alisema ukweli, hao watu wanakulana. Eric Omondi alisema ukweli, hao watu wanakulana." Unajua wanataka nyinyi muone wanakulananga, lakini hawakulani, hawakulani, ni real life, hawakulani. So this is the reason why ninajaribu tu kuwaelezea, ni kuambia kwamba huyu msichana ameteseka sana. Wakati alikuwa na tamani kukuwa star, hakuna mtu alitaka ku associate na yeye. Huyu msichana alikuwa anaonekana na wakina Kimbikimbi, wakina nani, alikuwa anaonekana akirandaranda huko kwa barabara. Watu walikuwa anaendanga wanamuhoji, wanaenda wana post hizo video, wao wanapata views, yeye hakuwa anapatanga views. Unaona? So imekuwa hivyo, imekuwa hivyo mpaka ile siku yenye Oga Obinna aliweza kudiscover huyu msichana ako na potential na anahitaji mtu wa kufanya nini? Anahitaji mtu wa kumshika mkono na amwelekeze. Wakaenda wakatengeneza mkataba na yeye, wakasikizana vile watakuwa wanafanya kazi, na kuna contract yenye huyu msichana aliweza kusign. So huyu msichana huwa analipwa hizo video kwa hizo channel mnaonanga akiwekewa, ni hiyo channel na inaraniwa na Oga Obinna, lakini ile pesa huwa ina generate, huyu msichana huwa analipwa. Unanipata? Not unless hizi pesa zenye mnatumianga zinamtumianga kando, hizo ndio pesa zake, lakini pesa zenye channel inaleta huanga analipwa ndani ya hiyo pesa kulingana na percent yenye ambao walisikizana. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen.
Lakini sasa nyinyi mmekuja mmeona, oh, Oga Obinna amepata demu. Hakuna demu, huu demu hawezi kukubali kuolewa na Oga Obinna kwa sababu ya nini? Kitu ya kwanza, huyo demu venye mimi namjua hawezi kukubali kuolewa na mwanaume mwenye ako na watoto wengi na wakubwa namna hiyo. Alafu kuna siku pia Oga Obinna alienda kuonyeshana huyo dem pia watoto wake akawaambia, "Now this will be your mother." Watoto wakaleta shida, wakasema na Kizungu, "No dad, but you this is, she's not your type, she's not your type." Wakiongea, "She's not your type." Juu wanawake wote wenye Oga Obinna amekuwa na wao, mabebi mama wao, watoto wake wote wako na makalio makubwa, unaona? So wakati Oga Obinna ako na demu wa Facebook, yeye kwake ni kama brother na sister, anaweza mbeba namna hii na isiamke. Lakini Wakenya wameenda wanasikia wanamtukana huko Oga Obinna, "Oh, umeonekana na mwanamke mwingine, umeacha mtoto wetu, wewe ni mjinga, hata tuna unsubscribe." Why are you unsubscribing to his channel and yet you are the one who made them? Tafadhali Wakenya, please. This is the reason why tunakuja hapa. Ni umbea huu, ni umbea. You take it, you understand it. Ndio next time ukiona vitu kama hizi zinaendelea, ukaanza ukijua kwamba wana clout chase au vipi, TNC?
Yeah, that is it. That is it. 'Cause guys, acheni niwaambie, mkiangalia comment section ya video yenye tulifanya ya demo wa Facebook, sisi hatuna ubaya, but tulikuwa tunawajaribu tu kuwaelezea what is happening. Unajua, okay, sisi tumekuwa kwa content creation. For me, I think now it's about 5 years. So mimi najua ile time watu wana crowd chase ama maybe wana create content, okay, ni wanaiweka ni kama ukweli, but nyuma yake they are acting. Achani niwaambie kitu moja, unatukana mtu na ule mtu mwenye anakuambia ukweli. Mnajua Wakenya wengi namba kubwa hawapendi ukweli. Naona kuna mtu amenitukana akaniambia niende niache kazi ya ubea, niende nikafue, nitafute kazi ya kufua nifanyange. My friend, I'm not of that class. Na watu wenye wanafanya hiyo kazi pia ni watu. Ni watu. Kama ni kufua, mi nitafua nguo zangu, ama pia nikuite wewe ulinitukana ukuje unifurie zangu. Yeah, cause sasa kunitukana ati niende nikafue, hiyo ni nini? Mi niko hapa nakwambia ukweli. Wakenya hawapendi. Yani imagine mtu anakasirika anakasirika mpaka ananiambia ati niende nikafurie watu nguo, na unajaribu kumwambia ukweli. Acheni niwaambie guys, saa hizi ni watu wengi sana tunaona kwa mtandao, unaona mtu ati wameachana, kama Chokora ya Nairobi, ule Chokora, ule jamaa anaitwa Chokora wa Nairobi, bibi yake anakuja kwa mtandao anawaambia, "Nimeachwa," na wana crowd chase. Wakenya, oh pole, uko na mahali ya kukaa, mtoto amekula, umekunywa, tupatie namba. Wanatuma pesa na wale watu wana kitu ya kwanza mjue ni crowd chase. Wanamtumia pesa, wanamwambia hata enda ukakodishe nyumba. Within one week wamerudiana, wanakuja tena wanamtukana, kwenda huko kasia wewe nini, na walikuwa wana crowd chase, my friend. Wakenya tufunguke macho. Tufunguke macho. So demu wa Facebook wamekuwa na Oga Obinna venye tu mliona, okay, huwa inaenda na watu wana fall in love, sikatai, but guys, tumesikia Oga Obinna akisema he is not ready kukuwa na demu wa Facebook, na pia akasema demu wa Facebook is not his type. Ye anapenda wasichana wenye wako na makario kubwa. Hivyo ni hivyo guys, I think mnasikianga tu akitaja habari, that is Oga Obinna, na hiyo ndio kitu yenye anapenda. Unaona, akasema yeye akifanyiwa interview akasema yeye, nyinyi hamutamforce ndio apendane ama aoe mtu. Unajua kuna watu wenye walikuwa wanasema sasa tunataka harusi. Sasa nyinyi mnataka harusi ya watu wenye hata wapendani, roho zao ziko mbali hivi. Au watu wanafanya kazi. Unajua, by the way guys, kuna huyu demu alikuanga wanafanya kazi na jamaa anaitwa DJ Mo. So wakienda pale wakipiga picha wanapost. Watu wajinga wakaanza kusema hey, hao watu wanakurana sijui nini nini nini. Stories zikapanda zikapanda, na saa hizo ni uongo. Yaani mtu mkiona tu watu wawili hivi Wanakulana. Saizi mtu akiniona hapa na Jackson, tunakulana. Ukiniona tu hivi nimeenda nimepiga picha na fulani. Guys, tafadhali acheni niwaambie mentality yenu na mambo ya content creation lazima ukuwe unaelewa. Na I think it's poor pia mtu anaenda kwa Google unajaribu kuangalia kitu kama hiyo, ukiona inakuchanganya unaenda unaangalia. Kuna watu wamekuja hapa na context about watu wasijui watu wamekufa nini nini, na ni kipindi yani watu wameshikana kwa kageto fulani hivi, ni kama mimi jirani yangu na jirani huo mwingine tuna act, tunasema mtoto amekufa na ni uongo, ni kuact, na watu wanawaambia ni kuact, wameandika ni kuact, but Wakenya na ujinga yao, imagine group ya WhatsApp wanafungua na wanatoa pesa ya matanga. Yani sijui kama unaona hiyo kitu. Nao watu ni kuact na mnasikia tu vizuri zile ni kuact wana. Alafu tena wanakuja hapa wananiambia TNC tafadhali mkiwa na Jackson 254 tusaidieni tuanike hawa watu. Sasa sisi tutawasaidia kuanika wale watu na nyinyi hakuna kitu. Yani hata mimi nikiambiwa nirudi niende nikaangalia hizo contact hivi, nawaambia kwani nyinyi mlikuwa mmefungwa macho ama ni nini? Eh? 'Cause inaonekana hawa watu wana act, lakini washatoa pesa na wametuma. So it's the high time tufunguke macho. And guys, sisi tunapenda Oga Obinna sana. Like mimi nampenda sana na napenda demu wa Facebook sana. Sina shida na wao. Mimi ni kuongea naongea na and I'm talking what is there. Na I hope siku moja watakuja pia wao waambie hivyo, but at the moment hawawezi waambia hivyo cause kuna watu bado hawatanisikia na wataendelea kufuata hiyo rap. Kukikuwa na heartbreak pia wao wana heartbreakiwa, mapenzi kinoga nao wao wananoga mpaka mtu anashika mtu wake hivi anasikia kama ameshika Obinna. So guys, acheni tufunguke macho, acheni tuache matusi za kiujinga kwa comment section. Let's spread love. Wewe ukiwa na kitu, we eka maoni yako na mimi niweke maoni yangu, tusaidiane my friend. Ukiweka maoni yako pale useme ai, mimi nafikiria they are in love, mimi sitakuja hapo nikutukane ati nikwambie shenzi wewe hawako. Sitakuambia, mimi sitakutukana cause that is what you believe, ni maoni yako, you know. So guys, Oga Obinna picha yake ni mtu alimpiga picha wakiwa na mrembo anaitwa Liz Magana, wakampiga picha na video zao zimekuwa zikitrend kwa mtandao, so watu wakasema huyo ni mpenzi wake wa Oga Obinna, unaona, na ikakuwa hivyo. Sasa sijui nyi wenye wataendelea kuamini, it's well and good, cause hii kipindi nayo guys ni tamu, yani tunaipenda sana. Mi hata mimi sasa naonanga ni kama ukweli, huwa naipenda sana, huwa nafuatilia kila wakati wakiitana babe niko there, wakitengenezwa bra imekaa hivi, anatengenezwa vizuri, I'm there. Nawapenda sana guys. It's not like tunawachukia, we really really love them. And guys, venye Oga Obinna amefanya, si watu wengi wanaweza fanya hivyo, watu wachache sana. That guy have really really tried. Na si demu wa Facebook tu ameshika mkono, tunaonanga watu wengine kama Mama Kauti. Unafikiria ni watu wangapi wataanza watakuchukua hivyo, wanakuja wanakuweka kwa show yako hivyo? You know, he have a good heart and we love him and we love demu wa Facebook too. So guys, let's spread positive vibes na tunawapenda sana.
Yeah, so kama vile ambavyo TNC amesema, demu wa Facebook wakati Wakenya walikuja sasa wakaamini kabisa kabisa Oga Obinna anapenda demu wa Facebook. Ni wakati wa maandamano vile Oga aliingia pale my friend kama komando, aliingia pale kama movie star, unaona, na demu wa Facebook amekataa mkono, ameshika mkono, amekwama nayo, unaona, anajaribu yani hataki mtu hata mpaka hata akambeba, unaona, watu waliona kabisa this man is a very caring man, he cannot let something bad happen to demu wa Facebook. So kutoka wakati huo watu wakaanza kuona kweli this man he has a loving heart, unaona. Wanawake wengi wenye ambao wako lonely wakaanza kuimagine vile huyo demu anasikizangwa na huyo jamaa, unaona, so wakaanza Wamekuwa wakijiweka kwa hiyo, lakini wanasahau ya kwamba hapo nyuma nyuma ilianza kama kipindi na waliambiwa, walielezewa vile Oga Obinna alikuwa anafundisha mademu wa Facebook jinsi ya kukula lobster, sushi, mpaka atanitapika tu, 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 mini nini, na Oga Obinna anacheka tu, anamwambia, "Babe, what's wrong? Please, you mean you don't know this?" Mpaka anamuitishia mpaka hata juice na soda. Watu walikaona kabisa this is how love should be.
Yeah.
But nyinyi mnasahau ya kwamba huyu msichana ni msichana ambaye amechukuliwa, Oga ni kama mzazi wake, so lazima amuonyeshe upendo, kwa sababu my friend, huyu msichana ana pendo, na wale wakubwa wote wenye Oga Obinna wanga analeta kwa show, wengi lazima demu wa Facebook akuwe pale aende awasalimie, na uwanga wanamwachia kitu. Mliona hata Mike Sonko alimlipia rent, alimpatia mapesa hapo. Watu wengi hata wakina PK Salasya wote hao watu wote wanakujanga pale, wote huyu msichana huwa anajengwa, wanajengangwa kitu, hawamwachangi hivyo. Na hii yote ni courtesy of Oga Obinna. This man is a very good man. Mimi kama Jackson, I'm telling you, this man is a good man. Ananga roho mbaya, lakini sasa kuna watu wengine huku Bongolala wanamjaji na past. Oga Obinna kukuwa na nini na watoto na mama tofauti, si kupenda kwake, ni vile tu my friend Tumbili. Unaona kama Tumbili alikuwa na bibi toxic, huyo bibi alimpiganga akamtoa damu kwa sababu anashuku anahanya. Yeye ameenda kutengeneza content ndio ili at least kila mwisho wa mwezi apate kitu, wakule, walipe nyumba, watoto wapate kitu, lakini yeye anadhani ya kwamba yeye ni umalaya anafanya. So hata kama ni wewe utasikia namna gani? Na baadaye mwanamke alikuja akafunganisha virago na akaenda. Jamaa vumilie huyo jamaa. Mtu mwenye alishika Tumbili mkono ni Oga Obinna, ni Oga Obinna. Oga Obinna alishika Tumbili mkono mpaka dakika ya mwisho, lakini ilifika mahali Oga Obinna kwanza kaachana na hiyo story. Kwa sababu ya nini? Watu walianza kumwongea vibaya, na unajua Oga Obinna ni mtu ako na watoto wasichana, na pia unajua watoto wa Tumbili pia ni hao watoto ni kama ni magaidi kwa sababu wamelelewa ghetto. Unaona, malezi yao na malezi ya watoto wa Tumbili ni tofauti. But this man is a very good man. We saw it, ni kitu tumekuwa tukiona, lakini huyu msichana, sorry, huyu kijana Oga Obinna anakuanga na shida moja, na shida yake inakuanga ya wanawake. Anapenda wanawake wenye wako na matako kubwa, na ni ngumu sana huku nje kupata mwanamke mwenye ako na matako kubwa kukuwa bibi. Wao wanawake wenye wako na matako kubwa wengi ni ngumu sana, wakuangi bibi wengi ni sumbua. Hakuna mwanamke mwenye anaweza kubali Oga Obinna afanye hiyo kazi anafanyanga. Oga Obinna ni MC, ako na ma channels mingi, na pia vile vile kwa harusi pia anaitwangwa, anafanya nini? Anasimamia maharusi. Juzi muliona aliitwa akakuwa MC kwa harusi fulani. Huyu mwanamke mwenye inasemekana alikuwa na pia huyu mwanamke mwenye ameolewa juzi na Mjaluo. Hii harusi yenye nani alienda akapata accident na gari yake huyu Tumbili akiwa na huyu demu mwenye saa hiyo Oga Obinna ameandika kama crew wake, media crew wake. Huyo msichana mwenye alikuwa anafanyianga Tumbili kazi, huyo nayo tunajua, hao nao tunajua. Hao nao ni wapenzi hao. Hao nao, unaona hao nao wanakuwa kwa wapenzi. Lakini zingine zote ni vipindi. Unaona? So mimi kama Jackson niko hapa siku ya leo, ninataka tuweze kuongea, tuweze kuelewana kwa sababu ya nini? Kenya vipindi ndio huwa zinalisha watu. Kenya sasa hakuna kazi. Na nilipokuwa Kenya hata mimi niliona Fei, kuna msichana anaitwa Fei. Fei yule msichana mwenye aliacting kipindi sana.
Mpaka hata alikuwa mchawi mkubwa sana, mpaka alikufa pia na akazikwa huko Kisii. Hiyo ilikuwa kipindi na watu wengine waliamini ni ukweli, na wakati walikuja kuona huyu msichana wampendi kwa sababu wanasemanga ni anafaa kuwa amekufa. Wakati pia nilikuwa Kenya, pia niliweza kukutana pia na msichana mwingine pia bado aliactingi pia akiwa amerogwa, miguu zikiwa ni miguu za ng'ombe. Na hiyo video kwa YouTube ukiangalia inakuanga na thousands of nini, millions of views. Hiyo yote ni vipindi, ni vitu, hiyo ni vipindi. Na mimi lakini kitambo sikuwa najua ni vipindi, mimi nilikuwa nadhani ni ukweli, lakini nilipokutana na wenyewe one on one wakanielezea venye kuli happen, ndio unakubali. So hata nyinyi wenye ambao mnadhani ya kwamba manzi wa Facebook amekuwa akikulwa na Oga Obinna, na Oga Obinna baada ya kumkula na kumtumia vibaya, sasa hivi ameamua kumwachanisha kimadharau na kumtumia, ameamua kumdump. Sasa mnamkasirikia mkidhani ya kwamba ni walikuwa nakulana, wakuwa nakulana, lakini ninaelewa juu hamjui vitu kama hizi zinafanyika, not unless siku moja uitwe, siku moja mkuje mfanye kipindi uone venye hii vipindi huwa zinafanywa. Unanielewa? Mimi hata Jackson naweza kuja hapa na nianze kusema venye oh, fulani ni mtamu, fulani ni mtamu, hata wewe pia niseme venye wewe ni mzuri. Hiyo ni kipindi. Nyinyi mtakuwa mna believe, lakini ni kipindi. Huyo mwenye naongelelea ndiye anajua kile kilifanyika. Lakini mimi sijaiona watu wenye wanafanya vitu kama hizo wakikuja kusema kwa mtandao ati oh, ati tunakulana. Wewe unaweza kula na ukuje kusema kwa mtandao tunakulana. Aje sasa? Kitu yenye unaweza fungua mdomo kwa mtandao na useme ati tunakulana.
Hakuna.
Maybe wewe mwenyewe labda ni kama hizi familia za kina Bahati nini nini akiwa na kina Diana, hizo ni family na wasemage venye wanakulananga hao ni mambo ya nyumba. Unaona, mambo ya nyumba, vitu zinaendelea tu kwa nyumba, lakini huwezi kuja kuchukua maneno ya nyumba kitandani ukuje kuandika hapo kwa mtandao useme ati oh, tunakulananga na yeye, ati venye alimlalisha kile kitanda kubwa, huyo msichana alikuwa so innocent akamkula tu namna hiyo. Hata sijui Eric Omondi pia alisema, Eric Omondi pia hata yeye alisema sijui wanakulananga. My friend, hiyo yote ni kiki. Lazima mtu hapa hivi kwa mtandao ajaribu venye atafanya I remain relevant, kwa sababu hii internet inaenda na waves. Hii kama mnanipata, ladies and gentlemen. So I hope umeweza kutupata vizuri. Oga Obinna, endelee kufanya kazi yako mzuri. Huyo msichana aendelee kuglow venye ana glow. Ulimchukulia kagari, aendelee hivyo hivyo. Mungu abariki huyo msichana afike mbali. Manake huyo msichana wakati analianga namna hii, mimi huwa pia nalia machozi huyo msichana. Mimi huwa sipendi huyo msichana akilia. Juu huyo msichana ameteseka sana. Akianza kupigia story yake hapo uta freeze.
Sana.
Huyo msichana mnaona huyo ni msichana like, na anahitaji pia mwanaume kama wanawake wengine. Hata kama ni nyama ndogo anakaa amekonda, akivaa tu nguo tunamshika, huwezi jua kama amekonda, anakuanga tu vizuri. Lakini umbea, mwanaume mwenye ataoa msichana lazima akuwe na mdomo, mdomo lazima akuwe mdomo, ndio hiyo nyumba ibambe. Lakini wewe mwanaume huyo mwanamke, ndio maana unaonanga hata ananga ma boyfriend juu ndio uwezane na msichana lazima mkuwe umbea. Usiku mnatengenya watu usiku yote, hata mnaweza chukua hata kamera mkute mnarekodi kipindi ukisengenya watu. Hiyo huyo ndio mtu anataka. So huyu msichana anako very careful sasa hivi, ako katika jani ya kutengenezea wazazi wake nyumba nyumbani. Huyo msichana amesomesha masista zake, amenunulia babake pikipiki, amefanya maendeleo mingi sana nyumbani. Wazazi wake ukiangalia wanasifia huyo msichana sana. Na wakati walikuwa huko hivyo nyumbani kwao Kitale, hakuna mahali penye Oga Obinna alisema ya kwamba yeye wanakuwa na relationship na huyu. Yeye alisema huyu ni kama dada yake na atamshika mkono mpaka aone amesimama. Unanielewa? So nyinyi watu ambao mko hapa hivi, kazi yenu ni kusema oh, Oga Obinna ni mubaya, this man ametekea demu wa Facebook sijui madharau. My friend, think twice. Mimi sina mengi, ni hayo tu my dear. Tukimalizia.
Yeah, So guys, that is it. Thank you so much kwa kutusikiliza. Tunawapenda sana. Kindly subscribe to Jackson 254 TNC Kenya and share our videos. Na ushare maoni yako pia pale tuone uko na lipi la kusema. So guys, tunawapenda. See you in the next video. Bye bye.
Bye bye.